Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya himizo letu asubuhi ya leo. Kwa kiduchu tu tupate kuenenda kwa pamoja. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kwenye himizo letu fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka ama Luke chapter 5 verse 18, 19 and 20. Luka sura 5 mstari wake wa 18 hadi 20. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wake tuanzie 18. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Naam, hata walipokosa nafasi ya kumpeleka of course mbele yake Yesu ili aweze kumponya. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Mstari wa 20, naye alipoiona imani yao alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Naam, of course, naposoma Biblia utapata kwamba kuna watu wengi magonjwa yalitokana na vitu tofauti tofauti. Ukisikia vile Yesu alivyokuwa akinenea, akiwanenea, unatambua kwamba wengi walikuwa na hali tofauti tofauti. Wengine anamwambia tu dhambi zako zimesamehewa, mwingine anasema umeponywa ugonjwa wako, bla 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 na kadhalika. Kwa hivyo basi kuna sababu, of course kuna vyanzo tofauti tofauti vya magonjwa. Zingine ni dhambi, zingine si dhambi, zingine tunahitaji tu rehema ya Bwana. Naam, zingine of course kuna, tusiende kule kwa ajili ya muda, lakini katika kifungu ambacho tumesoma pale tumepata kutambua kwamba kuna watu ambao walikuwa wana mgonjwa, na huyo mgonjwa wakasikia Yesu ako pahali fulani, na wakajua kwamba tukipelekea Yesu huyu mgonjwa, bora afike tu pale, najua atapona. Na wakatoa, walipofika pahala ambapo Yesu yupo na alikuwa kwenye jengo fulani, wakapata umati wa watu, watu walikuwa wamejaa mpaka overflow, mpaka nje. Yaani wamejaa overflow kule nje na waendi, lakini hawaingii, hawawezi ingia. Kwa hivyo wakaangalia, wakagundua mpaka kwa milango hapa wanachungulia kwa madirisha, wakajua hapa hatuna njia ya kuingia. Na chenye walifanya, wakaenda kwenye paa la nyumba, kwenye dari ya nyumba kule juu, wakaenda kule wakapasua, wakabomoa kile ambacho walibomoa. Na baada ya kubomoa pale juu, wakapata nafasi ya kuingiza yule mgonjwa wao pale kwenye Yesu, penye pale Yesu alipokuwa. Na baada ya kumuingiza pale, ikawa kwamba walikuwa na imani kiasi kwamba walijua kwamba akifika penye Yesu yupo lazima ataweza kupona. Na kilichofanyika ni kwamba baada ya hao kukaa pale, wakafika, walipomfikisha yule mgonjwa, ukisoma Biblia pale inasema kwamba akawaambia kwamba akaona imani yao. Yesu akaona imani yao kwamba wameamini kiasi kwamba wamemleta vile ambavyo wamemleta. Na ndiposa akamwambia tu yule mgonjwa, si imani ya huyu mgonjwa, imani ya wale ambao wamemleta. Na akamwambia mgonjwa, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa. Naam, kuna mambo mengi pale unaweza tukajifunza, lakini kwa ajili ya muda niruhusu nigusie tu hili kwamba wakati mwingi huwa tunasema mbele za Mungu tunaamini, naamini Mungu atanitendea hivi, naamini Mungu atanifanyia hivi, lakini tunapoangalia matendo yako yako tofauti sana na kile ambacho nasema. Kwa mfano, naamini Mungu kwamba nitapata mtoto. Wakati unapomwamini Mungu unapata mtoto, lakini bado unamwamini Mungu, na kesho yake unapoambiwa tulisikia kuna mganga hapa anaweza akakusaidia, unatoka unaenda kwa yule mganga ndio upate mtoto. Hivyo basi unamwamini Mungu kweli? Si bado unayumba yumba tu katika imani yako? Mtu anakuambia kwamba, yani in short ni kwamba unasema unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu fulani, ile hali uko na plan B, ile hali uko na plan C. Huko si kumwamini Mungu. Ishara, na ndipo nagusia tu pale, ishara kuu kwamba una imani kwa Mungu, ishara kuu kwamba kuna ishara nyingi of course, kuna ishara mojawapo ya zile kuu kwamba una imani kwake Mungu ni matendo yako. Je, matendo yako yanaambatana na kile ambacho naamini? Je, unapo actions zako, mtu akasema action speaks louder than words. Unapofanya matendo, unapofanya ishara fulani, zinaonyesha zaidi ya kile ambacho umekisema. Unasema naamini Mungu. Je, kabisa unamwamini kwa matendo ama unafika mahali Mungu anapofika mahali akwambie fanya hivi, Chukua lile gari lako ambalo unalo, gari la pekee, uende utoe kwa ajili ya huduma. Will you do that? Aha, unaanza kusema Victor, ikifika hapo, angalia kwenye Biblia, kuna mmoja aliambiwa yule mwanao wa pekee kuja nitolee kama sacrifice. Sijasema uende uwe mtoto wako, mimi nimeongea sasa kuhusu gari. Anakuambia Mandala, lilo gari lako la kipekee hilo, fanya hivi, enda unitolee, lifanye kazi yangu. Will I do that? Ni swali nauliza. Je, matendo yangu yanaonyesha kwamba naamini Mungu kikamilifu? Kwa sababu sisemi kwamba wakati mchungaji amekwambia na kadhalika, lakini nasema wakati Mungu mwenyewe na kabisa ndani yako umehisi ni Mungu. In fact hata ukihisi ni Mungu utakemea. Kuna pastor mmoja alisema, aliambiwa kuna suti mmoja alikuwa amepewa kutoka majuu na akaambiwa ende utolee pastor, ende utolee mchungaji fulani. Ai, akasema Mungu, niko na suti nyingi, si ungesema nyingine, sio hiyo. Akaenda akachukua nyingine akapelekea huyo mchungaji. Akasikia sauti inasema sio hiyo, nilisema suti fulani. Akakasirika, akaenda akachukua nyingine mpya kidogo akapatia huyo mchungaji. Akasikia sio hiyo. Alimpatia kama suti 5. Akafika mahali akasikia sauti ya Mungu akasema Mungu nawe. Akaamua akaenda akachukua hiyo suti yenye Mungu alimwambia akapeana. Na alipopeana, kwa sababu ya kiburi chake akawa amepeana suti zingine 5. Kwa hivyo wakati mwingi, je, unamwamini Mungu akikwambia kitu utafanyia? Akikuelekeza. Kwenye Biblia kuna jamaa mmoja aliamrishwa na ni nabii, akaamrishwa na Mungu awe kahaba. Mungu akikuelekeza kwa mtu wa aina hiyo, will you do that? Na unajua kabisa ni Mungu, I'm sure huyu ni Mungu ananielekeza, najua sauti yake. Then unamwamini Mungu. Imani yako iko kwa Mungu ama kwa vitu? Ukifika mahali akwambie salary ya mwezi huu, fanya hivi, nitolee. Kuna mmoja alikuwa anatoa ushuhuda vile Mungu alimwelekeza akamwambia, alikuwa ametoka Mombasa amekuja Nairobi kwa mkutano, na Mungu akamwelekeza fanya hivi, hiyo pesa unayo. Na alikuwa na shilingi 1000 imebaki ya kupanda gari kurudi Mombasa, maana nyakati hizo ilikuwa si zaidi ya 1000 kwenda Mombasa fare. Kwa hivyo akamwambia toa hiyo pesa moja, 1000 kwa huduma fulani. Ai, akaona hapana, akatoka kwenye hiyo service akaenda, akarudi, bado akasikia hiyo sauti, akaamua kutoa. Alipotoa, akitoka kwenye ibada akienda nje akakutana na mama fulani. Mama akasema, hivi na hivi. Mama cheka akasema, nahisi tu Mungu amenenea nikupatie hivi. Akapewa shilingi 2000 na huyo mama mzee. Kumbe akajua Mungu hayuko interested sana na mali yako. Ako interested sana naone, je, unamwamini kikamilifu? Je, akikuelekeza, akikupa instructions, je, utafuata? Kwa hivyo ishara kuu mojawapo kwamba unamwamini Mungu ni matendo yako. Will you obey sauti ya Mungu akwambia kwamba wachana na wewe ni mchungaji, acha hili kanisa, achia assistant pastor, enda ufungue lingine kule kitongoji duni kule? Will you obey that? Okay. Victor, nianza afresh. Kama ni sauti ya Mungu, je, una jana tulijifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu mmoja alisema, nimeng'ang'ana sijapata samaki yeyote, lakini kwa neno lako akatitu. Then swali ni, unamwamini Mungu? Mungu atusaidie kwamba tuweke imani yetu kikamilifu kwake, maana ana mpango mzuri, anatuwazia mema. Usije ukakata tamaa kwa jambo lolote, wacha tuweke imani yetu. Angalia tu matendo yako. Je, unamwamini Mungu? Je, ishara yaonyesha kwamba matendo yako yanaenenda sawia na kile Mungu amekuelekeza kufanya? Mavazi yako, maongezi yako yanaenenda pamoja na actions zako? Watembea nusu uchi ama uko sawa? Ndugu, kazi yako ni kuchumbia wadada 12 ama uko sawa? Una msimamo kwa wokovu ama huwa unaomba ama ni kusema tu naomba? Mungu atusaidie. Kwa ajili ya muda niruhusu nifike pale, lakini ishara mojawapo kuu ni matendo. Mungu atusaidie zaidi. Ni Victor Mandala kwenye Himizo, ukipenda VMM. Mungu akutende wema. Shalom. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.